Mark Namaswa, KTN News.
With the economy increasingly on a downward spiral due to the coronavirus, the lowest rungs of Kenya's socio-economic ladder are the hardest hit. So it must have come with a lot of reprieve to many when President Uhuru Kenyatta yesterday said the state would offer monthly stipends to the most needy in our society. But how will the cash be dished out, and what criteria will be used to get to the most vulnerable? KTN's Timothy Otieno sought answers to those questions.
You don't need to tell 48-year-old Mary Achieng how dire the situation has become since the coronavirus pandemic struck. She already lives it. She's back from her day-long trek looking for work. And just like many times this week, she has been unsuccessful. Mary is among the over 100,000 residents of Kibera slums who are increasingly at risk of going to bed hungry simply because they cannot find any form of work.
Saa zingine unashinda tu na njaa ulale hivyo, saa zingine unakosa hata pesa ya maji juu hakuna. Kama mimi nilikuwa naendaga kufulia watu, saa hii huwezi enda kwa nyumba ya mtu, tunakaa tu hivi.
It's that desperation that led her to the former DC's office in Kibera last Friday. A promise of free food supplements from the former member of parliament for Kibera, Raila Odinga, caused a surge in numbers at the office, leading to a stampede. Mary ended up leaving empty-handed, even though she took home something, an injury.
Sikukuwa na kitu kwa nyumba. Sasa vile tulisikia ati chakula inagawiwa na huna hata unga kwa nyumba, ndio nika decide wacha niende.
With a bruised knee, she now depends on handouts to survive. Mother of four, Alice Aluoch, is however a bit lucky. She was able to get a few supplements, even though she says it was not worth the effort, considering the chaos on that day that so many people get injured.
Niko single parent, mimi ndio natafutia watoto, hakuna mzee. Sasa itabidi ukisikia mahali kuna msaada utakimbilia, sababu watoto wanataka chakula.
Alice is already late on her 1,000 shillings rent, which she pays for this one-roomed mud house at the heart of Kibera. Here, the real threat affecting residents is not the virus, but poverty.
Serikali afanye juu chini atusaidie wananchi, kwa sababu wananchi wanaumia sana kabisa.
Mayouth wengi mademu pata pads shule, na saa hii shule watu waendi shule, na pads pia lazima itumike. So naomba serikali ilete hadi pads isaidie madems.
The government has offered up to 5 billion shillings to counties to help assist the needy. Identifying who needs the money the most may, however, be the challenge.
To further cushion vulnerable Kenyans, we have identified needy households in Nairobi that will be the inaugural recipients of the weekly COVID-19 support stipend.
If help is to truly come to the most vulnerable, then the residents of informal settlement areas such as this one say, then door-to-door distribution may be the most viable option.
Waweke wa maskari wapeane, wa maskari wa jeshi wapeane chakula kwa kila mlango, na mtu akae kwa nyumba yake. Hakuna haja uambie watu wakae kwa nyumba na unapeana chakula kwa watu wengine wenye hawezi peana watu. Hiyo kitu hatupendi, Timo.
The likes of Mary, however, remain skeptical that any government assistance will truly get to them.
Tunaumia, tunakosa hata pesa ya kuchota maji, hata kukula ni ngumu. Juu kama mimi nilikuwa natoka nikifulia watu ndio nakula, na saa hii huwezi enda kwa nyumba ya mtu anasema utaniletea corona. Sasa tunakaa tu hivi, si hata wewe ulikuja ulipata tu, sisi tunakaa hivi, kuna njia nyingine, tunateseka sana.
Timothy.